Tovuti ya Forbes imetoa orodha ya YouTubers ambao wameingiza mkwanja mrefu zaidi kwa mwaka huu 2019. YouTubers kwa maana ya watu kama sie hivi, lakini kwa upande wa huko duniani wanakofanya vizuri, wanakoingiza pesa nyingi zaidi. Kwa mara nyingine tena, mtoto mwenye umri wa miaka 8 aitwaye Ryan Kaji amekamata nafasi ya kwanza tena, ambapo ndiye YouTuber ambaye ameingiza fedha nyingi zaidi kwa mwaka 2019. Ryan Kaji ambaye channel yake inaitwa Ryan's World ina subscribers milioni 22.9 na ameingiza dola milioni 26 mwaka huu peke yake, ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 59 za Tanzania. Fedha nyingi sana. Kiasi hicho ni dola milioni 4 zaidi ya kile alichoingiza mwaka 2018, ambapo mwaka huo pia alikamata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo wametoa orodha ya YouTubers 10 ambao wameingiza fedha nyingi zaidi. Nafasi ya kwanza ndio imekamatwa na Ryan Kaji ambaye ameingiza dola milioni 26. Nafasi ya pili imekamatwa na Dude Perfect milioni 20. Wengi hao wanaweza kawa hawafahamu kwa sababu ni watu wa huko nje na wa subscribers wao wengi ni wa huko huko Marekani na nchi zingine. Tatu ni mtoto mwingine ambaye anaitwa Anastasia ambaye ameingiza dola milioni 18. Nne ni Rhett and Link wameingiza dola milioni 17.5. Tano ni Jeffree Star milioni 17. Sita ni Preston ama Preston Arsement ameingiza milioni 14. Nafasi ya saba wamefungana wawili, PewDiePie ambaye ameingiza dola milioni 13. PewDiePie, by the way, ndiye YouTuber namba 2 kwa kuwa na subscribers wengi zaidi. Hivi karibuni alitolewa katika nafasi yake ya kwanza na channel moja ya T-Series ya huko India. Na PewDiePie ametangaza kwamba mwakani ataacha, atapumzika kidogo kufanya video za YouTube kwa sababu anahisi amechoka, pamoja na kwamba anaingiza fedha nyingi sana. Kwa hiyo katika nafasi ya saba yupo yeye pamoja na Mark Player ambao wameingiza dola milioni 13. Nafasi ya tisa ni Dan TDM au Daniel Middleton ambaye ameingiza dola milioni 12, na nafasi ya 10 ni Vanoss Gaming ambaye inamilikiwa na Evan Fong aliyeingiza dola milioni 11.5. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kwa wenzetu ambao tuko tunafanya nao hivi YouTube na nini nini wanaingiza fedha nyingi kidogo. Kwetu bado unajua tena uchumi wa kwetu na kwao ni tofauti katika kila sekta. Wao wako mbali katika kila kitu, numbers ziko juu zaidi. Lakini tunakuja kazi kwako mwana S na kutupa support and ambao unatupa so far, labda na sisi siku moja tunaweza tukaingia katika orodha walau ya Afrika, au sio? Inawezekana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.